Yusufu Marwa, jina maarufu ni mwanaharakati. Kwanza mimi nikuombe mbunge utufikishie salamu zetu wakazi wa kata ya Bumera kwa Mama Samia. Pili, mimi nikupe kwamba wewe ni tatu, nikiwa na maana hivi, Yesu alikufa akafufuka siku ya tatu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano ina mihimili mitatu, tunashauriwa tule milo mitatu, na hata dawa nyingi zimeandikwa tutumie mara tatu. Kwa hiyo wewe ni tatu, maana huwa tunakuona hata ukiwa kule Dodoma. Kuna siku moja umevua nani koti ukatupa, lakini matokeo tuliyaona. Kwa hiyo unatutetea. Sasa nikija kwenye nchi ya umeme, yule kijana ni shahidi. Kijana, naomba niangalie, sikufika ofisini kwako? Nilishafika ofisini kwa huyo kijana kwa niaba ya wanakitenga, maelezo aliyonipa ndio aliyatoa. Lakini sasa mimi niuze kitu kimoja hivi, hata kama ni mtu ambaye hajaenda shule, hata kama yule ambaye amejifunika blanketi akaumwa na umbu asubuhi ukampelekea chandarua, haitamsaidia. Moja, anasema huyo mtu yuko Mwanza. Mwanza ni Tanzania au ni Jamhuri ya Kongo? Cha kwanza hicho. Cha pili, wataalamu wameenda wamefukuzwa, serikali ipo. Je, hiyo serikali ilichukua hatua gani kwa aliyofukuza hao wataalamu? Mbunge, liangalie hili, tunataka umeme kwa ajili ya maendeleo.
Ni mawe ni Suria. Ndugu zangu, mimi naweza nikasema swala hili linatupa wasiwasi sana. Ni kwamba sisi ndugu zetu wa Turugeti tunaonyesha upendo mkubwa na tukaamua kumpa dhamana mwenyekiti wa chama wa kata anatoka Turugeti. Lakini sasa tunasikitika kwa nafasi alionayo kubwa, mtu mmoja tu anatuzuia haki ya umma wa kijiji cha Kitenga. Sasa tungelimuomba mwenyekiti wa chama wa kata, yeye kama kiongozi wetu wa kata pamoja na mwenyekiti wa serikali ya kijiji, mtu mmoja tu anapata haki kwa kuwa yeye anaishi Mwanza. Wale wanaokuja kuunganisha umeme wanafukuzwa na mtu mmoja, hawana msaada. Ina maana na wao kabisa naungana na wananchi kwamba hawatutendei haki watu wa kijiji cha Kitenga. Tuwaombe tu waweke vikao vizuri, na yule anayefukuzwa, wale wanaotaka kuunganisha umeme ili usaidie wagonjwa walioko kwenye dispensary ya Bumera, basi waweze kupata huduma, maana wana nafasi kubwa ya madaraka pale. Tusitake kunyanyasika kwa sababu mwaka 2009 ulitokea ugomvi wa koo kati ya Wamera na Waunyaga. Sasa hiyo ndio inayotuumiza. Nao viongozi, nina imani kwa mawazo yangu, wakifika nyumbani wanakaa kwamba hao wasipewe umeme. Wasingelifanya hilo, ina maana umeme huo na mahusiano tulishayajenga kwa sasa, sisi ni ndugu mmoja, tunawana. Kwani msitupe haki? Mimi mheshimiwa mbunge nipo miguuni mwao, naendelea kuwaomba waruhusu tu umeme nasi tupate huduma ya umeme.
Mimi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naelewa kwamba rais ni Samia Suluhu Hassan, ndio rais, lakini katika wilaya ya Tarime vijijini, wewe tunakuelewa kwamba wewe ndio rais wetu. Wewe umefanya mambo makubwa sana hata kati ya Bumera. Tunashukuru sana mkishirikiana na mheshimiwa diwani kati ya Bumera, mmefanya mambo makubwa sana jinsi yalivyosomwa na sisi tunayaona vile vile hata kwa macho. Hakuna mtu ambaye haoni kile ambacho mmekifanya. Kwa hiyo tunashukuru kwa yote mliyofanya yote kwa ujumla. Lakini sasa kama kuna mtu mmoja ambaye anakuhamisha usituletee maendeleo ya umeme katika kata ya Bumera, mimi nashangaa kwamba huyu mtu ina maana yuko juu ya sheria au yuko juu ya wapi? Kwa nini asiwezi kuchukuliwa hatua za kisheria? Kama ni kukamatwa akamatwe. Mtu anakimbiza hata mpaka wataalamu hata na visu sijui na marungu. Kwa nini huyu mtu ana silaha gani au ameshindikana kipi?
Mimi kwanza nishauri mwanzo kwamba kama shida inaletwa Turugeti anashindwa kutoa maamuzi, nishauri hata mwenyekiti waje hapa nimwambie, hata mheshimiwa mbunge nimwambie kwamba kwanza kama hivyo TANESCO izime umeme Turugeti ili nao kwanza waone shida ya nini umeme, wakiulizwa waambiwe toa miti hiyo. Si moja mimi nilisema hivi kwamba kama kuna shida Turugeti walioni hili kwamba kama ni shida basi umeme uzime na Turugeti, wasema toa hiyo miti ili sasa umeme ufanye ni uwake pote. Lakini kwa ushauri ni kwamba DC asimamie zoezi hili, miti iondoke, umeme upite.
Baada ya kuwa nimesikia hii issue, nimekaa pembeni hapo nikampigia bwana mdogo simu. Tumeongea naye sana. Ila kikubwa alichosema yeye anadai kesho atakuwa hapa. Kwa hiyo kwa sababu nimepewa nafasi ya kusema, Mwenyekiti, unaweza ukajipanga na watu wako. Kesho amesema yuko hapa, tulikuwa pamoja na katibu wa mbunge, mjipange na watu wako. Nimemwomba hata upande huu wa chini kuna kabaa pale hivi, aachie futi kadhaa pale, zile nguzo zipite. Sasa alichokuwa anasisitiza pale, kuna zahanati itapigwa fensi baadaye huko tunapokwenda. Hili soko ni mali ya CCM. CCM ikija kupata uwezo pia itazungusha vile vibanda, atakosa njia ya kwenda kwake. Sasa alichokuwa nakisemea ni hicho, ila ameongea mbele ya katibu wa mbunge, hajakataa, ila mkae mkubaliane namna nguzo zitakavyopita. Alichokiongea ndio hicho. Kwa hiyo jipange, kesho atakuwepo hapa. Asante mheshimiwa mbunge.
Asante mheshimiwa. Tupokee kwamba amesema anakuja kesho. Na mimi kuomba mwenyekiti wa chama Mheshimiwa diwani kama atakuwepo kesho na serikali ya kijiji na wazee wa eneo hili, mkutane na hiyo bwana ili jambo liishe. Hatupo tayari kwamba umeme usiende Kitenga kwa sababu ya mtu anazuia. Amesema hajazuia na kule kulikuwa na shida ya mawasiliano. Tuwape nafasi kesho, si ndio? Tuwape nafasi kesho walifanyia kazi. Nataka niwahakikishie yeye wananchi wa Kitenga na kata ya Bumera kwa ujumla, lakini vile vile na watu wa TANESCO na REA, tunajua faida za umeme ni kubwa kweli kweli, ni huduma ya kijamii. Lakini kwa kuwa eneo hili makao makuu ya kata, kitaratibu huduma zote muhimu zinaanzia makao makuu ya kata, na ndio maana kata zingine zote ukienda, iwe hospitali kubwa, kituo cha afya, ni makao makuu ya kata. Sasa kwa sababu mimi ulianzia hapa, utakuja. Wakishamaliza kesho mazungumzo, watanipa taarifa. Kama itakuwa haijawezekana, tutarudi tena. Siku hiyo hatutakalia hapa, tutaenda pale Turugeti pale pale kwenye barabara pale, tutafanya mkutano pale, tutamalizana pale pale. Tumeelewana? Kwa hiyo umeme utakuja kwa sababu haya ni maagizo ya serikali. Kuzuia umeme usiende makao makuu ya kata, watu wengine wasipate huduma ya umeme, ni kuzuia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na ni kupuuza maagizo ya Mheshimiwa Rais, kitu ambacho hatutakubali kamwe. Kwa hiyo jambo tuliacha kwa namna hiyo. Sawa sawa, eh? Na tuendelee kutoa ushirikiano. Na Mheshimiwa Diwani, kwenye mikutano yako ya vijiji mbalimbali na viongozi wa chama kwenye vikao vyetu vya matawi, ni vizuri siku nyingine tena isitokee kwenye kata hii ya Bumera unakuja mradi wa serikali watu wanaanza kuzuiazuia. Ili jambo sio zuri.